Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Katika kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za michezo mbalimbali na tukiangalia mchezo kati ya watani wa jadi, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watani wao Simba Sport Club, mchezo utakaopigwa hivi leo Machi 8 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dabi moja kubwa sana, unaweza ukaita dabi kubwa miongoni mwa zile dabi za Afrika Mashariki na Kati, lakini pia dabi ya Kariakoo ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa. Ni masaa machache toka hivi sasa uwanja wa Taifa, habari itakuwa ni njema zaidi. Sasa wengi nadhani mtakuwa mnajiuliza ni kikosi kipi kitaingia cha Simba, lakini hali kadhalika pale Yanga. Hebu tuanze na kikosi cha Simba ambacho tuna taarifa kamili kabisa kutoka pale Msimbazi kuhusiana na jeshi zima la Simba litakalomenyana dhidi ya Yanga uwanja wa Taifa hivi leo. Ni kwamba hiki hapa kikosi cha Simba kitakachoanza leo dhidi ya Yanga uwanja wa Taifa kwa mujibu wa gazeti la Champions Jumatano, na sababu zimetajwa namna hii. Ni kwamba kipa Aishi Manula rekodi zinambeba kuonekana kuwa bora kuliko mlinda mlango namba 2 Beno Kakolanya. Leo ana kazi ya kuwa makini kuepuka lawama za bao lile la Mapinduzi Balama. Beki wa kulia Shomari Kapombe yupo fiti kwa sasa na zaidi kuwa bora zaidi na anazidi kuwa bora zaidi akiwapoteza wenzake ndani ya kikosi. Beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha huyu msaidizi, yupo fiti na ana spidi akiwa ndani ya uwanja, mabao mawili mguuni kwa sasa. Lakini pia beki wa kati nikimzungumzia Pascal Wawa, kipenzi cha Sven van der Broek, ana nafasi ya kuanza leo. Amecheza kwenye mechi 5 mfululizo akikosa moja tu dhidi ya Stand United, ilikuwa ya shirikisho. Beki wa kati nikimzungumzia Erasto Nyoni alikosa mechi iliyopita dhidi ya Januari 4, ikiwa kwa sasa ameonekana kurejea kwenye ubora. Kiungo mchezeshaji Clatous Chama makali yake kwenye mechi ya Azam yalionekana alikuwa akipoa na timu inapoa miguuni, ana asisti 7 na mabao mawili. Mshambuliaji John Bocco ama John Raphael Bocco, mtambo wa mabao hasa kwa mfumo wa 4-4-2, yeye anaiweza akiwa kati, mabao matatu kwa sasa na ana pasi moja ya bao. Lakini mshambuliaji Meddie Kagere, mtambo wa mabao ndani ya Simba, ana urafiki na nyavu za Yanga. Mchezo uliopita alimtungua Shikalo kwa penalti. Lakini winga Francis Kahata Mawambura, pasi 6 za mabao 4 hadi hivi sasa mguuni, nafasi kubwa kwake, anaweza kuanza. Lakini winga Luis Miquissone, kipenzi cha mashabiki, ana pasi moja ya bao na mabao matatu mguuni. Kwa hiyo hilo ndo jeshi kwa mujibu tu wa gazeti la Champions Jumatano limeweza kutoa hivyo jeshi hilo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans niki Simba. Tumemwona Clatous Chama pale, tumemwona Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, John Bocco, Meddie Kagere, Francis Kahata, Luis Miquissone, wote hawa inawezekana wakacheza na kuifanya Simba ikashinda mchezo huo dhidi ya watani wao. Kumbuka mwenyeji hivi sasa ni Yanga, lakini mechi iliyopita Januari 4 mwenyeji alikuwa ni Simba na mchezo ulitoka suluhu ya mabao 2-2, Simba akitangulia lakini Yanga akirudi ama akipindua meza kibabe. Hebu ni kukuombe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Tukutane pia kwenye update nyingine, lakini pia pale ya uwanja wa Taifa wanakuita kwa Mkapa. Asante.